Zisahau kabisa simulizi za Ronaldinho Gaucho, fundi aliyesema na dunia kupitia miguu yake. Potezea kabisa zile stori za Neymar dos Santos Jr, the football playlist. Pia zipotezee hadithi za Cristiano Ronaldo eti kwamba alipiga daradana kutoka Madeira mpaka huko nyumbani kwao. Achana nazo. Njoo Tanzania ukutane na hadithi tamu kabisa na simulizi za kutisha na za kusisimua za Faisal Salum Fei Toto. Ndio kijana ambaye anatamba mjini hivi sasa mara baada ya kuwalaza na viatu wekundu wa Msimbazi Simba. Tukiachana na kuzungumzia game hiyo, nataka tuzungumzie ubora wa vikosi vyote viwili kwa maana kikosi cha Simba na kikosi cha Young Africans Sports Club. Nimemwalika Ali Kamwe, tunazungumza. Karibu sana kuanzia sasa mpaka tamati. KFS Security watushika mkono wakati wote, your trusted security partner. Ali Kamwe, habari?
Safi kabisa mzee wangu.
Kwema.
Alhamdulillah tuko vizuri.
Unazungumziaje maisha ya soka kwa wiki mbili hizi ambazo zimepita?
Yes, ndo tunaifungua ligi yetu, tunafungua msimu wa mashindano. Kwa hiyo kilichotokea hapa katika wiki mbili hizi ndio tunasema ndio funguo ya kuelekea kwenye msimu rasmi wa mashindano. Tumeshashuhudia mechi za ligi ya mabingwa, tumeshashuhudia mechi za kufungua kwa maana mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo tayari msimu wetu wa mashindano umeshafunguliwa rasmi.
Tumeshuhudia mechi bora sana, mechi ambayo imeshika hisia za watu wengi, japo watu wamesema mechi ambayo ilikuwa ya upande mmoja. Young Africans Sports Club akiwa mgeni mwaliko wa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya ngao ya hisani, mnyama anakufa 1-0. Kwa ufupi sana Ali, tuzungumzie mchezo una ubora wa vikosi vyote viwili.
Yes, mi nafikiri kwa mchezo huu upande ambao umeshinda kwa maana ya Yanga wanaweza kuwa wameondoka na furaha, upande ambao umepoteza wa Simba ukawa umeondoka na huzuni. Lakini kwa upande wa benchi la ufundi wa timu zote mbili, wao watakuwa hawajaondoka na hiyo mentality ya kishabiki, watakuwa wameondoka na assignment ya kufanya katika uwanja wa mazoezi. Haijalishi wewe ni kocha wa Yanga kwa maana Nasreddine Nabi, umeshinda ule mchezo, hauna cha kuboresha kwenye kikosi chako kwenye uwanja wa mazoezi. Haijalishi kwamba wewe ni Didier Gomes umefungwa kwenye mchezo ule, eti hauna cha kuboresha kwenye kikosi chako kwenye uwanja wa mazoezi. Tukianza kuwatazama Yanga ambao wameshinda, yes, walicheza vizuri, lakini ukiangalia performance yao ni kama iligawanyika gawanyika hivi, hawakuwa na consistent performance ya hata angalau 75%. Ziko nafasi ambazo unaona kabisa kama Simba wangekuwa makini kidogo wangeweza kufanya ule mchezo uwe 1-1 au uende kwenye changamoto za mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kwa jicho la kiufundi naamini sherehe ya ubingwa wa ngao ya jamii kwa mwalimu Nabi zitakuwa fupi sana, na badala ya hapo atajikita kwenye uwanja wa mazoezi kuboresha baadhi ya vitu ambavyo ameviona kwenye mchezo ule. Ni mchezo wa ngao ya jamii, lakini mchezo ambao unaweza kumsaidia mwalimu kuelekea kwenye mechi za ligi, wapi anatakiwa aboreshe. Ni jambo zuri ukipata mchezo mkubwa, mchezo wenye ushindani mkubwa, nasema hata ile intensity level yake inakuwa kubwa, kwa hiyo inakusaidia kirahisi kwa kutumia huu msemo wa mtaani sasa hizi kuona panapovuja kirahisi. Ukipata mechi tofauti, ukicheza mechi ya kirafiki au mechi ya ngao na mpinzani ambaye unamuelemea sana, ni ngumu kidogo kuona madhaifu yake, lakini ukicheza na mpinzani ambaye mnaweza kupishana, inakusaidia wewe kuona wapi panavuja na kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa Yanga wako na assignment ya kufanya na Simba hivyo hivyo wako na assignment ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi. Mambo ya ushindi, furaha yatabakia kwa mashabiki, lakini kwa timu naamini kabisa zile sherehe, zile hisia za kupoteza zimeisha muda mfupi sana baada ya mechi kuisha, na makocha wote wawili wamejikita saa hizi kuhakikisha wanaizidi kuiandaa timu zao ziwe bora kwenye ligi.
Khalid Aucho ingizo jipya katika kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo Yannick Bangala. Wameupiga mwingi sana, wengi wakisema kama Aucho atacheza hivi Mukoko ajiandae sana huko benchi.
No, nafikiri ukimwangalia Aucho, ukimwangalia Bangala, ukimwangalia na Mukoko ni viungo watatu ambao wanakupa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mwalimu kama Nabi, yeye hatawaza hivyo ambavyo anawaza mashabiki kwamba Mukoko tena basi, hapana. Yeye kumpata Aucho kwenye fomu ile, kumpata Bangala kwenye fomu ile, lakini pia una backup ya Mukoko, mwalimu unajisikia raha kwa sababu unakuwa na variation tofauti tofauti kwenye mpango wako wa mbinu, hasa katikati ya kiwanja. Mukoko kama uliangalia mechi ya jana vizuri kabisa, Bado unaona kuna mahala Yanga wanahitaji. Yanga hawakuwa aggressive sana muda ambako hawana mpira. Kutoka safu yao ya kiungo kuja kwenye safu ya ulinzi, Simba walivyojaribu kuwa na speed kuingia pale, ni kama Yanga walishindwa kuendana na ile speed, kwamba hakuwa na kiungo ambaye anaweza akamfukuza labda tuseme Kanuti akiwa anaingia, labda alikuwa anaweza kumfukuza Sako akiwa anaingia. Kwa hiyo kile kiwango cha mechi ile, aggressive ambao walikuwa nayo hawa viungo wawili wa Yanga inakuonyesha bado utahitaji kuwa na box to box kama Mukoko. Kwa safu ya ulinzi ya jana ya Yanga ilivyocheza Mwamnyeto na Dickson, bado mwalimu pia anaweza akafikiria pengine katika hawa wawili nikalazimika kumrudisha Bangala kucheza nyuma, nikawa na Mukoko then nikawa na Aucho. Ni viungo watatu tofauti aina yao ya mpira. Mukoko nimekuambia ni box to box, Aucho ni holding midfielder, lakini Bangala of course anajaribu kuwa defense midfielder, lakini ukimwangalia nafikiri anaweza kuwa na msaada mzuri akicheza kama last defender, kwa sababu kwenye modern football mpira unaanziwa kuchezwa kwenye zoni yenu pale, kwenye lango lenu, kutoka pale kuja mbele. Sasa ukiwa na brain ya Bangala kwenye safu ya ulinzi, ukiwa na mapafu ya Mukoko kwenye kiungo mkabaji, alafu ukiwa na akili ya Aucho kwenye kuichezesha timu, nafikiri kila mwalimu atakuwa na hamu ya kuwa na timu namna hiyo. Kwa hiyo sidhani kwamba performance ya Aucho na Bangala inashawishi kusema Mukoko basi huna nafasi ya kucheza, kwa sababu Mukoko ni kiungo tofauti, atabakia kuwa na nafasi yake. When it kama mwalimu atakuwa na mpango wa mechi wa kuhitaji kiungo ambaye ataweza kumofa zaidi kukimbia kwa ajili ya kupokonya mpira.
Tumzungumzie Fei Toto, the football DJ, anachezesha mpira kwa namna ambavyo yeye anajisikia ni kama amezaliwa upya hivi. Wapo watu wakisema kwamba kama Fei Toto atacheza namna hii katika mechi 10 na kadhaa atakuwa MVP.
No, ni mapema sana kubashiri kama Fei atakuwa MVP. Alikuwa kwenye performance nzuri dhidi ya timu nzuri. Unajua anaweza akacheza vizuri, vizuri dhidi ya Mbeya City na isiwe story kubwa sana, lakini ukicheza dhidi ya top midfielders wa timu pinzani kama kina Lwanga, kina Kanuti, kina Bwalya na sifa yako inapanda zaidi. Sasa kwa nini jana Faisal alikuwa bora zaidi na kiasi cha kushtua watu? Nilipata kuandika mahala jana, unapocheza mbele ya Yannick Bangala na Khalid Aucho, alafu wewe unakuwa Faisal Salim, ni kama umejitengea kiwanja chako cha pepo hivi kiwanjani, unakuwa una enjoy sana, kwa sababu Bangala anaweza kumwambia Aucho, tukae hapa tu stick sisi na pivot yetu, tumwambie huyo mtoto azidi kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo Faisal anajaribu kuangalia nyuma, ajaribu kushuka kusaidia timu kukaba, anakutana na wanaume wawili, anaambia hapana, hii sio jukumu lako. Jukumu lako ni kuhakikisha timu inasogea zaidi mbele. Kwa hiyo anakuwa anacheza katika ule uhuru ambao Faisal anapenda kucheza. Faisal anapenda kuichezesha timu. Kwa hiyo anahitaji kuwa apate mipira mara mingi, anahitaji kuwa na nafasi zaidi. Kwa hiyo ukiwa na hawa watu wawili nyuma yako ambao hata pasi wanayokupa sio pasi ambayo itakulazimisha wewe upoteze muda kutuliza, una enjoy sana football. Na ndivyo alichokuwa ana enjoy Faisal. Jana kwa mara ya kwanza Tadeo Lwanga pengine ndio amefeel quality ya Faisal ilipo. Yaani ndio mara ya kwanza amehisi ubora halisi wa Faisal. Ni kwa sababu kila dakika Faisal alikuwa anapokea mpira akiwa karibu yake yeye. Pengine huko nyuma Faisal alikuwa anapokea mpira mbali kidogo alipokuwa Tadeo, kwa hiyo anajaribu kukusogea kwa ajili ya kuclose the gap na kumsukuma asogee mbali na lango lao. Lakini jana Faisal alikuwa anapokea mpira karibu zaidi na Tadeo. Kwa hiyo muda wote hata ukiangalia zile kadi mbili za Tadeo zimesababishwa na Faisal. Kwa muda wote Tadeo alipo, kiungo namba 10 wa Yanga Faisal alikuwa anacheza kwenye eneo lile. Kwa hiyo ilikuwa inampa ugumu sasa Tadeo hata yeye kuwa na majukumu yake ya kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo most of the time akajikuta anafanya jukumu la kumkaba Faisal na sio kuichezesha Simba. Kwa hiyo kwa Faisal amekuwa na performance nzuri based on system mwalimu aliyoipanga, lakini pia wale watu wawili nyuma yake walimpa uthubutu zaidi wa kusogea na kumsogelea zaidi Lwanga, na yeye akaonyesha kwamba nikipewa huo uhuru, nikipewa hiyo backup nyuma, watu wakanihakikishia kwamba timu yangu iko salama, mimi nibakie hapa, anaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwake yeye Faisal anatakiwa aichukulie kama sehemu ya kuboresha zaidi performance ya kwamba leo nilicheza dhidi ya Lwanga na nimeweza kucheza hivi katika ubora huu na nikaweza kumoutshine.
Lwanga ni kiungo mkubwa, mechi inayokuja hawezi kurudi vile, na yeye kuna vitu atakwenda kuboresha. Kwa hiyo kwa Faisal kutokea pale anachukua pongezi zake, lakini akirudi kwenye uwanja wa mazoezi anabidi azingatie zaidi mafunzo ya mwalimu ili ajiboreshe zaidi kuhakikisha once anakuja tena kwenye battle dhidi ya midfielder kama Lwanga ana kitu kingine cha kuboresha tofauti na alichokionyesha kwenye siku ya jana.
Lakini tunawapongeza pia Simba Sports Club kwa kiwango ambacho amekionyesha. Mpira ulikuwa unatokea nyuma mpaka unafika katika strike line, japo haikuwa bahati kwa upande wa Simba. That is football. Tuongelee wachezaji ambao wanatajwa kuwa wachezaji ambao watakuja kufanya makubwa sana. Pepe Ousmane Sakho, Peter Banda. Huenda watu wakawa wamewavalisha viatu ambavyo labda haviwatoshi. Umemwonaje wewe Peter Banda? Umemwonaje Sakho?
Kwanza mimi kwa opinion yangu binafsi, kwa maoni yangu, nafikiri mchezaji ambaye atakuja kuwa star wa Simba hivi karibuni ni Peter Banda. Kabla ya wote, nafikiri Peter Banda anaweza kuja kuwa star wa kwanza atakayeimbwa sana mashabiki wa Simba. Kwa nini? Kwa sababu napenda uthubutu wake akiwa na mpira, lakini anaonyesha ana ubunifu zaidi kwenye mguu wake. Yuko direct lakini pia ana ubunifu. Ni mtu ambaye anaweza kusogea lakini anaweza pia kupunguza mabeki kuingia kwenye box. Kwa hiyo anavyoendelea kuzoea mazingira ya Simba, anavyoendelea kuzoea muunganiko wa baadhi ya watu wanaocheza nao, akaendelea kuzoea pia mazingira ya mpira wetu, Peter Banda kama atawahi haraka kufanikiwa kwenye kuzoea mambo hayo matatu, anaweza kuja kuwa star sana wa Simba. Pengine watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Simba tunasema walipata wakati mgumu ku outshine Yanga tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Umezungumza vizuri hapa kwamba mpira ulikuwa unatoka nyuma unakwenda mbele, na tulikuwa tunaona kuna chansi ambazo Chris Mushimba Mugalu alikuwa anazikosa, lakini performance ya Simba, namna walivyokuwa wanaotoa mpira nyuma kuupeleka mbele kwa msimu uliopita ni tofauti na walivyokuwa wanatoa mpira siku ya jana. Mwalimu jana alianza na system ile ile ambayo alikuwa nayo msimu uliopita, 4-2-3-1. Lakini mtu aliyekuwa anatakiwa aiunganishe timu katikati ya kiwanja kama central midfielder alicheza Sadio Kanouté. Creative midfielder juu yake alicheza Larry Bwalya. Lakini msimu uliopita kwa Bwalya alikuwa anacheza, kwa Kanouté alikuwa anacheza Bwalya na kwa Bwalya alikuwa anacheza Chama. Lakini watu wanasahau nguvu ya Simba kwa hawa mawinga wa pembeni. Either alikuwa anacheza Hassan Dilunga na Luis Miquissone au Morrison na Miquissone. Walikuwa wanasahau mchango wa hawa watu wa pembeni kuja katikati kui outshine timu pinzani kwenye safu ya kiungo. Sasa jana ulikuwa unaona Simba wanatawanyika katikati ya kiwanja, walikuwa hawaji kutengeneza numerical advantage, walikuwa wanawatawanyika. Kwa hiyo kwa timu ambayo ina Aucho na Bangala ambao walikuwa na nidhamu kubwa ya maeneo, ilikuwa ni rahisi kwao kuutawala mchezo pale. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Simba wakawa na system yao ile ile, lakini ile style of play ya kucheza mpira, kuvunja line za mpinzani kutoka kati kwenda kwenye eneo la mwisho ilibadilika, kwa sababu walikuwa hawana wale watu ambao wana hiyo creativity. Jana niliandika mahala, sio kila anayeweza kupiga pasi anaweza kuwa kiungo mchezeshaji. You need brain ya kuelewa nafasi, ya kuelewa pasi hii unayoipiga ina maana gani na itakuwa na mchango gani. Kwa hiyo kipindi cha kwanza wakasawa kidogo. Second half kama uliangalia, mwalimu alimpunguza Hassan Dilunga, akamuingiza John Bocco. Simba akacheza na double striker wakiwa na holding midfielder mmoja kwa maana Tadeo Lwanga. Kanouté akasogea juu kidogo, Bwalya akaenda pembeni na Ousmane Sakho pia akaenda pembeni. Kilichotokea ni kwamba pengine kwa mara ya kwanza mashabiki wa Simba wakaishuhudia Simba ikitengeneza nafasi kwa kutumia mipira mirefu ikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huwa wanafanya hivyo katika viwanja vya mikoani. Nitakukumbusha mechi nyingi tu hapa, tukianzia Dodoma Jiji, sijui against Prison. Simba huwa wana create chances na Namungo kwa mipira mirefu kwenda kwa mpinzani katika pichi ambayo hairuhusu wao kucheza. Lakini jana baada ya kugundua system waliokuwa nayo iliyokuwa inawapa umiliki wa mpira katika uwanja wa Benjamin Mkapa haina wale watu ambao walikuwa wanaitengenezea ufanisi wake, wakachange ile system na kuja na double strike. Angalau hasa mipira mirefu ilikuwa inapigwa, Akiigusa Mugalu kuna Boko ambaye anaipokea, akiigusa Boko kuna Mugalu ambaye anaipokea. Lakini kipindi cha kwanza mpira wa Mugalu alikuwa anawin mipira mingi sana kwa Dickson Job na Mwamnyeto, lakini akisha win hamna mtu anayekuja kumsogelea kumwambia nipe huo mpira hapa nitengeneze shambulizi. Bwale alikuwa anacheza chini sana na sio juu pale karibu na Mugalu. Kwa hiyo kwa Simba kwa jana huwezi kabisa kubeza quality ya wale wachezaji. Mimi najua Simba wanachokipitia ndicho walichokuwa wanakipitia Yanga hapa karibuni. Sina mashaka na ubora wa wale wachezaji. Ambacho Simba wanatakiwa wafanyie kazi na hasa benchi la ufundi ni kutafuta system sahihi itakayowafit wale wachezaji. Unajua kuna nyakati una mwalimu unakuwa na mpango wako alafu unasajili wachezaji wa kuingia kwenye ule mpango. Lakini kuna nyakati mwalimu unakuta wachezaji ambao hawafit kwenye mpango wako, then unakwenda unajifungia mahala, unatunga mpango mzuri utakaoendana na wachezaji ambao uko nao. Kwa hiyo nafikiri ndio assignment kubwa ambayo mwalimu wa Simba atakuwa ameondoka nayo. Kuhusu ubora wa wale wachezaji, no doubt. Mimi siwezi kukaa hapa nikasema kuna poor performance labda ya Sakho, sijui ya Banda, sijui ya Kanouté. No. System nzima ya Simba kwenye cooperate, yani zile operation ya Simba kwenye kutengeneza mashambulizi na kujilinda wanapokuwa hawana mpira bado haijaweka vile ambavyo Simba ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo ana kazi ya kuboresha system yake na sio kufikiria zaidi kuhusu quality ya wachezaji. Wana quality kubwa, yani Osman Sakho, Peter Banda, Sadio Kanouté ni wachezaji wenye vipaji, lakini wakati mwingine kwenye mpira kipaji sio kila kitu, unahitaji kutengeneza timu alafu vipaji ndio vije visaidie baadaye. Kwa hiyo anahitaji kutengeneza mfumo mzuri, mfumo sahihi utakaomsaidia sasa hawa wachezaji ambao yuko nao waweze kufunction vizuri kuliko kama wamecheza jana. Ulikuwa na timu kama inatawanyika hivi, unaona uwezo tu wa Kanouté akiwa na mpira anajaribu kukimbia, anapiga pasi, anakaba, lakini ulikuwa uoni team performance ikicheza vizuri kwa muunganiko. Kwa hiyo kuhusu wachezaji nafikiri tujipe muda zaidi, lakini ambacho tumekiona kwa Simba jana ni mwalimu kuboresha hasa kwenye mpango wake wa mechi.
Tumalizie hapa Ali, ni kuache uendelee na shughuli nyingine za kulijenga taifa letu hili. Katika nafasi mbili alizopata Fiston Mayele ametumia nafasi moja, one touch one goal. Katika nafasi tatu ambazo amepata Chris Kope Mutshimba Mugalu hakuna iliyotumika. Ni wakati sahihi wa kumrudisha Meddie Kagere ambaye anatumia nafasi katika tatu, huenda ikatumika nafasi moja.
Oh. Of course no, unajua mi naogopa kumhukumu mshambuliaji akiwa na siku mbaya kazini.
Mrudishe Kagere.
Huyu Mugalu ambaye anahukumiwa kwa dakika 90 za jana ndio Mugalu ambaye amepigania kiatu cha ufungaji bora mpaka dakika za mwisho msimu uliopita. Alikuwa kwenye hiyo changamoto na John Bocco. Kwa hiyo ukisema sio mfungaji mzuri utakuwa unakosea heshima magoli aliyofunga msimu uliopita. Pengine alikuwa na siku mbaya kazini. Ndio maana
Ali, huu ni muunganiko mkubwa sana. Nimekusanya swali langu kutoka katika mechi ya Kaizer Chiefs, nimekusanya swali langu kutoka katika mechi ya TP Mazembe mpaka katika mechi hii ambayo Yanga amecheza na Simba. Mugalu amekuwa hana matumizi mazuri na nafasi ambazo anazipata.
ambacho unajua anapata shida mwalimu wa Simba, kuna wakati anafikiria mshambuliaji ambaye ataisaidia system yake kufanya kazi, na hapo ndiko ambako Mugalu anakuwa favorite. Jana tunazungumza nafasi Mugalu alizokosa, lakini nobody atakaa hapa atazungumza namna Mugalu alivyo outshine wale mabeki wawili wa Yanga, Mwamnyeto na Dickson Job. Hakuna mahala ambako aliweza kumdhibiti Mugalu. Aliwazidi kwenye movement, aliwazidi kwenye mipira ya juu, aliwazidi pia kwenye matumizi ya nguvu na kuona nafasi. Aliona nafasi vizuri, lakini kuweka mpira kambani ndio ilikuwa changamoto. Kwa hiyo kwa sababu mshambuliaji always anapimwa kwa idadi ya mpira anaotia kambani, ndio maana watu wengi hawahesabu mchango wa Mugalu kwenye operation nzima ya Simba inavyocheza. Ndio maana nasema kama jana Larry Bwalya angekuwa katika performance yake bora akaweza kufata mikimbio ya Mugalu, pengine Bwalya anatakiwa afunge goli jana.
Kama Miquissone angekuwa beta kwenye kukimbia kwenye Sakho angekuwa na ile akili ya Miquissone kukimbia kwenye nafasi, angeweza kunufaika na Mugalu. Nitakukumbusha mechi ambayo Mugalu aliwapa msaada viungo wake washambuliaji. Ile mechi ya Dodoma ambayo Miquissone alifunga bonge la goli Force JKT Tanzania. Yes. Mugalu alikuwa ana operate pamoja, alifunga, lakini operation yake kwenye wale mabeki wawili wa mwisho, wale viungo wa pembeni, Miquissone labda Chama, walikuwa wanakuja kufata mipira ya pili, kufata movement zake na kawa wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo nafikiri changamoto ambayo yuko nao mwalimu wa Simba ni kuangalia sasa kama anaweza kuboresha viungo wake washambuliaji wakaweza kumsogelea Mugalu akaweza kunufaika na performance yake, itakuwa jambo sahihi. Lakini kama ataweza kubadilisha system na akahitaji clinical finisher, mtu ambaye atakuwa anakosa lakini sio kuwa anakosa kosa, anaweza pia kufikiria kumleta Meddie Kagere. Kwa hiyo inabakia kuwa upande wake, ana nini cha kufanya kwenye mfumo wake, aboreshe viungo wake washambuliaji, kumsogelea zaidi Mugalu, au abadilishe mfumo ambao nafasi nyingi zitakuwa kwenye box, then utahitaji finish ambaye kazi yake ni kunusa tu hatari kwenye eneo la sita na kuutia mpira kambani. Kwenye kazi hiyo Meddie Kagere anaifanya vizuri zaidi kuliko Mugalu. Kwa hiyo it depend na mwalimu anahitaji nini kwenye mfumo wake na anahitaji striker wa aina gani.
Bwana, mimi natamani nikuulize maswali mengi hapa. Hivi nani Pascal Wawa na Kennedy Juma umri haufanani kabisa. Pascal Wawa tayari ndo umri umeenda, ama kwa sababu tunashuhudia nafasi ambayo ameitengeneza Farid Musa lilikuwa kosa la Pascal Wawa. Itoshe kwamba kusema Wawa inatosha kwa Simba.
Kwa nini tusiseme nafasi ile ni ubora wa Faridi na sio udhaifu wa Wawa? Yaani kwa nini tumepick swali kwamba ni uzembe wa Wawa ndio umemnufaisha Faridi?
Wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Wawa amekosea, Faridi akatumia uwezo, akatumia kosa la Wawa kufanya maajabu.
Yes, mpira ni mchezo wa makosa, lakini sometimes lazima uheshimu opponent anachokifanya. Wawa sio mlinzi wa kawaida, sio mlinzi wa daraja la chini, mlinzi wa daraja la juu. Pengine pesi yake imeanza kupungua kwa maana ya kasi, lakini bado akili yake na msaada mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Faridi alikuwa bora kwa dakika zile na aliweza kumuwin Wawa kwenye kasi na timing ya ule mpira. Ndio kitu ambacho Faridi unampongeza. Alikuwa sharp sana na akawahi ule mpira na akafanya maamuzi sahihi. Hapa tunazungumza kuna kosa la Wawa kwa sababu Faridi alikuwa sharp na akapiga pasi nzuri sahihi ya mwisho kuwa goli. What if Faridi angewin ule mpira afa akaupiga nje? Nobody angekaa akazungumza kwamba kuna kosa la Wawa. Kwa hiyo lazima tutoe kwanza sifa kwa Farid kwa movement yake na passing aliyoipiga kwa Mayele. Wawa bado ana nafasi ya kubakia Simba, japo nafikiri huu ni wakati wa benchi la ufundi la Simba pia na wao kuchukua risk kwa maana ya kuanza kufanya rotation kwenye kikosi chao. Wao wamecheza mfululizo muda mwingi sana. Hata nilikuwa napitia takwimu jana, wachezaji ambao wamecheza muda dakika nyingi kwenye kikosi cha Simba kwa misimu ile hivi karibuni ni idara yao ya ulinzi. Utamkuta labda Kapombe, utamkuta Shabalala, utamkuta Wawa, utamkuta Manula. Palikuwa hapana rotation pale. Kwa nafikiri kama waliweka fedha kusajili wachezaji wengine, hawa wachezaji wengine waliosajili kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri katika timu walizotoka. It's time kuchukua hiyo risk na kuanza kuwapa dakika. Mtu kama Israel Patrick Mwenda anatosha kumpa nafasi, utengeneze backup ya Kapombe naye aweze kupumua. Mtu kama Kennedy anatakiwa apewe nafasi pale ili wao aweze kupumzisha mwili wake kidogo na aanze kutumia katika michuano ya kimataifa. Lakini kuna beki ameongezwa pale, Varane unapenda kumuita hivyo, anatakiwa apewe dakika at least Joshua Onyango naye aweze kupumzika. Gadiel Michael anakuja lakini sio kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri imefika wakati sasa fedha ambayo Simba wanaitumia kwenye kuboresha kikosi chao waifanye kwenye uhalisia. Hawa wachezaji wametumika sana, waanze kuwaamini wapi wanaokuja, wawape nafasi, na ninaamini kwenye kuamini mchezaji ndio kwenye matunda anakuja. Huwezi kusema mchezaji atafanya vizuri kama umwamini anaendelea kukaa benchi. Mpe dakika, akosee leo, akosee kesho, kuna siku atakuwa bora na utaweza kujivunia. Kwa hiyo ni kiasi cha benchi la ufundi la Simba kuanza kumwamini Kennedy na kumwambia Wawa kuna baadhi ya mechi msimu huu Utahitaji upumzike kwa ajili ya kugain energy yako vizuri, urefresh mwili wako vizuri, ili tukiwa tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa na ratiba ikabana, tuwe na uhakika wa backup za kufanya rotation kwenye timu yetu. Kwa hiyo na mimi nabakia kuwa bado sehemu ya maamuzi ya benchi la ufundi la Simba.
Mwanamichezo, ukurasa wa Ali Kamwe umefikisha wafuasi milioni 1. Mimi nikiwemo, mimi nimekufollow bwana. Mimi nina mchango kwenye ile account.
Shukrani sana bwana.
Unanipunguzia lini? Mimi sijafika hata 100,000.
Utafika huko mahala sahihi, unafanya kazi na Mpenja TV. Ni TV ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Nafikiri wenyewe mnaona idadi ya viewers ambao mmezipata katika kipindi kifupi. Kuna online TV nyingi lakini hazijafikia hizo idadi ya viewers ambao nyinyi mko nazo. Around milioni 2, si ndio? Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo mko nayo. Kwa hiyo inapoendelea Mpenja TV, automatic na wewe unaendelea. Kwa hiyo uko sehemu sahihi, na inshallah baada ya muda mfupi baadaye huko wewe tutakutana hapa bana, wewe ukiwa na milioni 3, who knows? Wewe ndo ukafikia huko ndugu yangu.
Ali Kamwe, hongera sana kufikisha followers milioni 1. Unajua sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kitoto. Wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri, lakini wachache ambao wanafika sehemu kama yako. Niungane na Watanzania na wanamichezo wote kukupongeza kwa hili.
Shukrani sana, na naomba tuendelee kuwa pamoja kwa sababu sisi kazi zetu zinahitaji watu. Watu wakiwa wanakusupport wanazidi kuongezea changamoto ya kufanya vizuri na kufikiria vitu vingi vizuri kwa ajili ya mpira wetu. Kwa hiyo niwashukuru na niwaombe mwe mabalozi wangu wazuri. Hii nchi na watu takribani milioni ngapi sijui 50 huko. Kwa milioni 1 bado ni wadogo. Kwa hiyo ni mabalozi wangu wazuri, hamasisheni watu wengine waje kwenye peji yangu waifollow. Alhamdulillah, kidogo nilichokuwa nacho nitakuwa na share na nyie, na mawazo yenu pia nimekuwa nikiyapokea. Tunaboresha kila ambacho kinaweza kusaidia mpira wetu uweze kwenda mbele.
Anaitwa Ali Kamwe, mimi naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Kihone JR, K4 Security wanalinda kidigitali sana siku hizi, your trusted security partner. Wafuate kule Instagram, andika K4S Security, watakuhudumia kila ambacho unakihitaji. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.